Hata kama sioni, lakini najua vizuri naenda kuwatch Dakar football. Arsenal versus Atletico Madrid. To watch lazima ikuwe successful. Yes. Atletico Madrid, the ball is in your court. Fanya venye tulifanya. Do it. It is possible hapo hapo Emirates you can do it. Anfield walisema ni ngumu. We went there and did it. Hapo hapo Emirates. Fanya ile mambo, ule jamaa barakoa hakuna kitu anafanya. Ule hata shot hakuna, shot yenye anakuwa nayo ni ya kuvaa. Ni shot yake ya kuvaa. Itakaa mbaya. Itakaa mbaya. Akina Sorloth, Griezmann. Wewe ni kubaya leo Champions League tuko, lakini sisi tunataka ku watch. Tunajibamba, tunajena, sisi tunangoja Premier League. Tuue mtu weekend, si tupande mbele. Wewe Wajackoyah amechukua lead, atatujua. Timu ni tamu siku zombo tote wewe.
This man.
Bwana Wakwena, mbona watu wa Arsenal wanaharibu vitu mapema hivi?
Vitu gani tumeharibu jamani?
Hata Otsham na nyima Atletico Madrid.
Sasa Atletico Madrid walikuja kuoga ama kucheza?
Si walikuja zote?
Hapana, hot shower hatuwezi wapatia hot shower. Sasa stima tunatumia saa ngapi hiyo game? Hiyo game lazima tuweke stima yote. Hot shower ingeenda waoge iko kwa hotel. Sisi kama Arsenal, hii maneno ya sijui ati haram football. Haram football sisi tuko on, tuko on. Kama unataka kuogelea sijui ile maji baridi, shauri yao bwana. Sisi bwana nini bwana? Ai. Bwana wacha nitoe. Sisi tunaenda kuweka na hot shower.
Wakwena, acha kuharibu hiyo kitu.
Sisi naenda kuweka na hot shower.
Atletico Madrid mnalia nini jameni? Mmekuja Emirates Stadium kuoga ama kucheza football? Eh? Ati yo mmekuja pale mkapata maji ni baridi ya kuoga. Mngetaka kuoga mngebeba nini? Na maji moto mngeogea kwenyu huko Wanda Metropolitano. Ama mngeenda mtafute hoteli hapo London ni mingi sana. Mtafute na muoge na maji moto huko. Ama mbebe ma kettle na mkuje mchemshe maji muoge huko. Hapo ni Emirates Stadium, si ndio wenye uwanja tunaamua cha kufanya. Sio nyinyi tunaoga na maji moto, nyinyi maji baridi. Mngeingia kwa uwanja mnatetemeka tu, tunawalima tu kuwalima tu. Atletico Madrid bana, sisi ni timu mbaya with the Dark Arts FC bana. Mind games. Arteta, thank you so much for doing that. Wacha wateseke hivyo because we're the biggest team in the whole world. Anyway guys, pale hapo juu kwa bio hapo. Promo code ni SMADI. 100% cash bonus on the first deposit. Wekea Arsenal kichwa. Na ukisha deposit hivi na ukisha register, wewe kuja nitafute screen, nitafute DM, WhatsApp, TikTok, Facebook, Instagram, anywhere. Nitakupea kitu. Huwezi jua nitakupea nini.
So you think Atletico de Madrid will come to the Emirates Stadium to beat Arsenal? People, this is October 2025. Let's call a spade a spade. You people are even tagging this around but they be why? Because of the ultra defensive tactics the two coaches can employ. To me, it is not, because Arsenal are better. We are more structured. We have a better pragmatic setup than Atletico de Madrid. This is not 2014. This is not 2016. Let's call a spade a spade. And fine, I agree that Atletico de Madrid have a good attacking flair because of Griezmann and Alvarez. But you see, Arsenal at home, we are impenetrable. We are impenetrable. You are saying that, oh, Atletico de Madrid have scored about 7 goals in this UCL and Arsenal have scored about 4 goals. But you are failing to understand that we have not even conceded one single goal in this UCL. And you are telling me that in my own home, Atletico de Madrid will come and they will beat me. People must be kidding. See, let me tell you something, and let me just tell you how this match is going to go. As long as Arsenal are scoring the first goal, just go and buy popcorn or go and pound yam. Go and do pounded yam to eat. Because we are definitely, once we score that first goal, and most likely another goal, because I'm expecting like 2-0 in this game. Just go and treat yourself and watch the remaining game, because it's going to be very entertaining. So Arsenal plays ball effortlessly. We play ball, and that is what is paining the rival fans. And in fact, what I want today is I want Arsenal to even score 2 goals from set pieces. That's just what I want. I don't care about how they win. All I know is they must bring back 3 points for me, and that's on period.
This man.
Bana FIFA, sikia FIFA jamani, UEFA sikieni. Hiyo game hizo ono Super Sport ni Haram football. Hiyo game inafaa kuonwa Al Jazeera. Hiyo game ya kesho sijui Emirates Stadium, si wa Diego nani? Diego Bin Laden anakuja Emirates Stadium. Diego Bin Laden kama anakuja Emirates Stadium, hiyo game si ya kuona Super Sport. Hiyo ni game ya Al Jazeera. Sio unajua timu ya kwanza kufunga kesho UEFA ikifunga ya kwanza hivi, wana defend hadi 90 bwana. Ni Haram football FIFA iwekwe Al Jazeera. Hii si Super Sport. Ile Real tuko na agent Partey.
Hii game nadhani itakuwaje? Another team from the English Premier League, another team from La Liga. Game itakuwaje?
Pale tuko na Villarreal tuko na agent Partey.
Agent Partey.
So pale mimi naona Villarreal kama unaenda huko Spain, Villarreal iko juu.
Yeah. Yeah.
Watapigwa. Nicolas Pepe bado pia huko. So bado ni majent wetu. So Man City pia nimeona round wana yumba yumba, wataweza pigwa vibaya sana.
Yeah.
Yeah.
Talk about that, unajua Haaland saizi amewaka sana. Kila game anafunga bao. Saizi 5 games amefunga kila game. Unadhani leo atafunga tena?
Villarreal defensive ukiangalia rekodi yao hii season wako tops. Wako juu sana. Kuna kijana fulani kutoka Tote kwa hiyo team anakaza sana kukaza.
Yeah.
So na I believe watakaza vizuri na City mja City ni watu na wakikuja juu watu wanaogopa.
Yeah.
So hataki watu waanze kuogopa sasa hivi. Watu wanaanza kuogopa EPL. So hapa UEFA wa relax kidogo, alafu watupatiwe hao EPL Emirates Stadium wa relax na kidogo. Ah bwana, tunajua Liverpool imetupiga. Tumejua kama fan wa Arsenal, Liverpool ilitupiga. Yes, Manchester imeipiga na Chelsea pia ilipiga. Lakini sisi tuangalie hiyo, tunaangalia points. Sasa niko juu ya meza na nimekaa vizuri sana. Thank you so much Manchester. Asante sana. You have done the Lord's work. Najua pigangi matimu, lakini umeng'ang'ana sana upige hii team ndio hata mimi kama Arsenal nibaki juu ya meza round hii. Round hii naona watu wanashikwa shikwa hivi. Hii meza inabaki Arsenal team bwakala. Na iko na Crystal Palace next. Crystal Palace, wewe kuja vile huko. Mimi tayari nimejipanga na vijana wangu. Vijana wangu wa Ram Football pale nyuma kufunga Arsenal, maybe mdomo na kutupiga maybe picha. Timu ya Arsenal wewe. Hala tupigwe sijui na Liverpool na tukue juu yao. Sisi tunafurahia bwana. Ai, tunafurahia. Ai.
Rumor has it that Arteta and Arsenal failed to make sure there was hot water for Atletico at the Emirates after Atletico's training session last night. This is not a drill, and yes, this is real news. Okay, so Atletico have reported Arsenal to UEFA for failing to supply hot water at the Emirates ahead of their Champions League clash today. So the Atletico players trained on the pitch, but instead of taking a hot shower at the facility, they had to return to the hotel to take that shower. And yeah, let's go touch grass, literally. There are bigger issues in the world. This isn't the end of the world by any means. It is also insane because we're talking about a professional football club with professional standards ahead of a Champions League match. Then you throw in the storyline that this is Arteta's and Simeone's first time ever going up against each other, making the plot of the game today that much better. But I'll tell you what, if there was one manager I wouldn't want to piss off, it's this guy right here. Because that low block's about to go crazy. As for Arteta, another one of his tactics.
Atletico Madrid are actually building a wall on their goal line. This is haram ball at its purest. And at the other end, Arsenal have gone for the classic, literally parking the bus.
If Arsenal lose to Atletico Madrid today, I will buy everyone that likes this video
The new iPhone 17.
I repeat, if Arsenal lose to Atletico Madrid today, I will buy everyone that likes this video the new iPhone 17. Yes, I said it. The Champions League is back, ladies and gentlemen. The Champions League is back, finally, after a few Premier League match days. This season is going to be the season where we win our first European trophy ever. We are bringing the Champions League home this season. I am telling you, this season of 2025. We're already off to an amazing start, winning against Athletic Club and winning against Olympiacos 2-0 each. We won both games 2-0. We are off to an amazing start in this Champions League campaign. I'm telling you, this season is going to be the season where we win our first European trophy. Mark my words. Arsenal, we are going unbeaten. I do not care if Atletico Madrid have Julian Alvarez. I do not care if they have Sorloth. And I do not care if they have Antoine Griezmann. We are still winning this game. Mark my words. If Arsenal lose today against Atletico Madrid, I'll buy every single person that likes this video the new iPhone 17.
Wagwena, umesema mwachilii meza.
Ai, mbona tuachilie meza? Bwana Arsenal tuachilie meza. Hatuachi meza bwana. Tuliambia maadui wetu kuwa sisi hata international break ende 5 months hatuachilii meza. In fact, win ya leo ni ya baba. Win ya leo ni ya baba. Fulham hatungewapiga sana, hatungeua Fulham sana, lakini kudingli ilikuwa must bwana. Hii win ya baba. Hii win ya baba Joey. Na meza hatuachilii meza. EPL ndani, EPL ndani, UEFA ndani. Lazima tubebe baba bwana Joey. Joey for baba bwana, win for baba. Joey, hii meza ni yangu. Hii meza ni yetu Arsenal. Arsenal bwana.
Kwani Arsenal ni nani? Arsenal si wanaenda kupark bus.
Is going to take on Atletico Madrid. Hii game unadhani itakuwaje?
Hii game naona inashinda, inaisha 1-0.
In favor of who?
Atletico Madrid.
Mbona unasema Atletico Madrid itaenda kushinda hii game?
Tumetuma agent wetu pale Julian Alvarez. Lazima aweke bao. Na unaona venye ako on form sahi.
Yeah. Yeah. Tunajua Alvarez aliulizwa kwa press akasema they can beat any team. Do you think that they can do it?
They can. Kwani Arsenal ni nani? Arsenal si wanaenda kupark basi. Nani hawajui?
Yeah. Hata Atletico Madrid walipark basi by the way.
Lakini wanafunga. Wanafunga.
Hapo ni bao moja mtu akaze.
Yeah.
Bao moja mtu akaze.
Mafans Arsenal wanapiga kelele sana. Saizi wako on top of the table. Mkifuata pale nyuma. Leo saizi mnaenda pale Spain nyinyi wote. Ukipatana na Villarreal au wanapatana na Atletico Madrid. Unadhani hizi nani atatoka Spain na ushindi? Nani atatoka Spain na ushindi?
Man City inatoka Spain na ushindi. Arsenal wang'ang'ane lakini naona wakipigwa.
Yeah. Between Arsenal and Manchester City, which team do you have has the biggest chances to win any silverware this season?
Yaani?
Any silverware, any trophy this season?
Manchester City.
Why?
Arsenal hawawezi. Watabeba nini? Watabeba kikombe gani?
Mkono juu.
Straight up, Kenya, proud to be Kenya. How we rock it, how we bring it all out. Kenya, just the way we love it, how we keep it at. Kenya, we eat, sleep, Kenya, behave as Kenya. My sexy ladies know how to put it out. Kenya, how we rock it, how we bring it all out. Kenya, straight up, Kenya, proud to be Kenya. How we rock it, how we bring it all out. Kenya.